Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwaka 2003 tarehe 7 mwezi Januari, rapper 50 Cent kupitia Get Rich or Die Trying album alitoa hit itwayo In Da Club, ikiwa produced na Dr. Dre pamoja na Mike Elizondo. Na sio hivyo tu, single hii ilitoka chini ya Aftermath na kufanya vizuri sana kwa wakati wake, ikiwemo kutop up upande wa Billboard Hot 100 kwa kushika nafasi ya kwanza kwa muda mrefu. Lakini pia hii ni classic song ambayo mpaka hii leo inamuingizia mkwanja mrefu tu rapper 50 Cent ambaye mwenyewe amekuwa kikiri hili mara kadhaa. Na sio hivyo, kupitia tuzo za Grammy za 46 kazi hii ilikuwa nominated kwenye vipengele viwili kama Best Male Rap Solo Performance pamoja na Best Rap Song, licha kuwa haikushinda kwenye category yoyote. Na licha ya ukali wa single hii, lakini upande wa Grammy haikutusua, lakini ikashinda upande wa Best Rap Video pamoja na Best New Artist mwaka 2003 kwenye tuzo za MTV Video Music Awards. Ukiachana hilo, upande wa Billboard Hot 100 kazi ilitajwa kama miongoni mwa kazi 100 bora za mihongo, lakini sio hivyo, ilikuwa ni mwaka 2009. Rolling Stone mwaka 2010 waliutaja kuwa In Da Club ni single ambayo ni best songs of the decade, na kuitem pia kwenye zile kazi 500 bora, kazi kushika nafasi ya 448. Sasa utafahamu kazi hii bado inazidi kufanya vizuri sana. Upande wa YouTube mwaka 2021 ilifikisha jumla ya watazamaji bilioni 1 na kuingia kwenye list ya kazi chache za wasanii wa rap ambazo zina mileage kubwa sana upande wa watazamaji, yani billion views. Na sio hivyo, hivi karibuni kazi ya upande wa Spotify imeweka rekodi nyingine ya kufikisha jumla ya streams bilioni 1. Hiyo inazungumzia upande wa Spotify pekee. Na ye mwenyewe 50 Cent kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alijitapa na kusema kwamba ukitaka vitu kama hivi, tengeneza muziki ambao unaishi, and that's why mafanikio makubwa kama haya bado amezidi kuyapata kupitia kazi ambayo hata kwa sasa upande wa YouTube ina views bilioni 1.6, lakini ye mwenyewe aliweka wazi kwamba ni kazi ambayo kupitia radio airplay inamuingizia mkwanja wa kutosha. Sasa Januari 7 mwaka huu 2023, kazi ya In Da Club imetimiza miaka 20 tangu kuachiwa kwake, na ni kazi ambayo ina muda mrefu tangu kuachiwa kwake, lakini kazi ambayo bado inaishi kwa wapenzi wa game ya rap, na ni kazi ambayo bado inapendwa na wadada kutokana na sound. Na sio hivyo tu, ni kazi ambayo kila ikipigwa kutokana na ladha yake unaweza kudhani kuwa ni kazi ambayo imetayarishwa ama imeachiwa hivi karibuni tu. So kazi hii tayari imekwisha kufikisha miaka 20, umri wa mtu ambaye tayari maybe anajitegemea ama tayari ana majukumu kabisa ya kifamilia. Hii hapa ni SnS Management.